Sasa aliposimama akasema, wale ambao ninamnukuu, wale ambao wanahitaji kuombewa, ulikuwa na shida mbalimbali, nataka tuombe na wewe, na hata kama unaweza ukafikiri kile unachokiomba hakijibiwi, kumbuka Mungu atabaki kuwa Mungu hata kama hakujibu kwa wakati uliotaka kujibiwa. Haleluya, haleluya, glory to God. Simama kwa miguu yako tuombe. Sasa haya ni maneno ambayo nilimnukuu, lakini wakati wanasimama wanaomba, tukasema tunafanyaje? Kwa sababu hawa watu wanakaa na watakuwa wako macho, sisi tuwavamiaje? Kwa sababu tukisema kwamba twende, watakuwa wako macho, na tutakapokuwa nao impact exactly, huwezi ukaanza kufanya vurugu na kuona kwa macho. Tukawa tunajadili namna ya kuwavamia. Sasa mmoja wetu akasema, si wao wanafumba macho, tusubiri wakati wanafumba macho ndio tukavamie.
Hapo mna silaha, hamna silaha?
Tulienda bila silaha.
Ah.
Silaha ilikuwa hakuna, silaha ilikuwa hakuna.
Sasa mlikuwa mtakaje? Mtakaje?
Tunaenda jihadi moja kwa moja, yani ni ile kujitoa mtumishi, unajua kiwa kulu unabeba roho ya ajabu.
Eh.
Yani ilikuwa ni kwenda kufanya vurugu. Unajua pale tulienda kikawaida, kwa maana ya kufanya vurugu za mawe, kusambaza mkutano yani usifanyike.
Ah, sawa. Ah, usifanyike. Okay. Aha.
Yani kama kuna ngumi zitatokea basi zitokee tu.
Sawa.
Lakini hatukuwa na silaha, hatukuwa na silaha.
Kwa mmoja akasema huwa wanafumba macho.
Mmoja alikuwa ni mwenzetu akasema, bana, si wanafumbaga macho, tusubiri alikuwa anafumba macho ndio twende. Basi nakumbuka tulikuwa na mawe kwenye mifuko. Yaani mtu anatoka na mawe, fikiria mtumishi wa Mungu, kwenye mfuko. Basi wameomba, wameombea, wameombea, wameombea. Sasa kwa sababu walikuwa wanaombea tulikuwa tunashangaa. Yaani tumesubiri watu wanaanguka, wanaanguka, tunashangaa watu wanavyoanguka. Sema hii ni nguvu gani tena, mtu anaombea, mtu analipuka kule majini yani anapiga kelele namna hiyo. Unaona? Lakini sababu ni watu wanazidi kuingia kwa kasi mule, ule movement wa watu wanapoingia kwenye mkutano wanazidi kuingia, watu ni wengi nini.
Eh.
Tukawa tumesema hebu tusubiri kwanza amalize kuombea tena.
Aha.
Maana anaombea watu lakini inaonekana wanaoanguka wanaenda wanachukua. Kwa hiyo pana movement ambayo huwezi kufanya chochote.
Okay, sawa.
Kwa sababu kule kuanguka kwa watu wanaenda wanamchukua. Sasa tukaenda kufanya vurugu pale, watatuvamia tu.
Eh,
Tukasema tuache, tukaacha. Ameombea, ameombea, ameombea kama nusu saa hivi imepita. Baadaye amemaliza, watu wakasifu pale nyimbo za kuabudu, akaanza mahubiri. Hapo sasa mahubiri tukasema sasa hapa tutafanyaje?
mko nje pale pale.
Tutafanyaje hapa? Hebu tukasema hebu tuendeni tukakae tu. Twende tukae kwenye hiyo eneo tukae mule, alafu ghafla ndio tushitukize vurugu. Wenzetu wakaenda, nikamwambia nyinyi nendeni tangulieni. Wakaenda kama watano hivi. Wa kwanza akaenda, maana pameshatulia sasa. Kiasi kwamba hata mtu akija alikuwa anaingia kwenye mkutano, anaingia mwishoni kwa kule nyuma, anaingilia kwa nyuma. Na wale wahudumu wamevaa vitambulisho, wakikuona wanakupokea, wanakupa kiti cha kukaa. Mati mkubwa wa watu, lakini kumetulia sasa. Hakuna movement ya watu. Sasa tukasema hapa tumeshakosea. Bora tungevamia wakati ule alipokuwa anaombea watu. Maana sasa hapa ametulia ndio kabisa. Lakini kwa sababu wenzetu walienda wa kwanza akakaribishwa vizuri akapewa kiti kukaa. Mwingine akaenda tena akapewa kiti akakaa.
Eh.
Mwingine tena akaenda akapewa kiti akakaa. Sasa hapo tukashindwa kwamba hii vurugu tunaifanyaje?
Ameingia na mifuko yake pale ya mawe yao.
Hao walioenda kwanza walienda bila mifuko ya mawe.
Eh.
Sisi tulikuwa nayo pembeni. Basi wamekaa, wao wamesema wamejipiga kifua kwamba wataenda waanzishe vurugu. Alafu si ndio twende.
Na mwalimu.
Tumepeleka machambo.
Ah, okay, sawa.
Lakini sasa wameenda, wamekaa, hawakufanya chochote. Bali kuandikia message kwamba nyie tokeni, kwani mmeingia humo kwenda kufanya ibada. Tokeni humo, kwa sababu hata kwenye Uislamu ilikuwa hairuhusiwi kukaa ndani ya kanisa. Kwa hiyo tulivyowaambia wakatoka haraka sana, tukajipanga tena upya. Sasa sijui ilitokea nini, Mwakasege wakati anaendelea kuhubiri akawaambia watu wasimame waombe. Kile kitendo cha kuanza kuomba, yaani amehubiri, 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 ile anakaribia kumaliza, wameanza kufumba macho, wanataka sasa waombe, ndio sisi tukaingia. Tulipoingia, mtumishi wa Mungu, Wale waliokuwa wanachukua makamera huko juu na ile maspika, huwezi amini, kuna mama mmoja Kichaga alikuwa tulikaa naye jirani, maana tulizunguka mkutano, maana niwaambia tuzunguke. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko na vijana watano, wale wengine wazunguka wakaenda watano watano, tukazunguka. Tukawa tumezunguka pembe nne. Wengine wakaenda kule kule kwa Mwakasege kwenye mlango kule, kwamba kama atatoka apigwe roba. Mungu atuhurumie sana kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa sisi upande wetu hawa watano tulikuwa tumekaa karibu na, hatukuwa mbali na vyombo, sehemu ya ngazi tulienda karibu na zile ngazi tatu zilizoshika yale maspika kwa juu. Halafu pale pale kwa chini, jirani hizo ngazi zimeshika maspika, palikuwa na mama ameweka viti viwili vya plastiki, amelaza mtoto wake mdogo. Yule mtoto alikuwa kama na miezi, alikuwa kama mtoto wa mwaka mmoja. Kitoto cha Kichaga, maana mama alikuwa ni Mchaga. Kwa mama mweupe na mtoto wake kwa mweupe sana. Amemlaza kwenye viti vyake viwili, yuko kwenye maombi, amefumba macho. Sasa sisi tukasukuma maspika bwana. Yaani ikawa ndo gia ya kuingilia hapo ya kuanzia vurugu. Chanzo. Kwa tukasukuma ile maspika, tukasukuma maspika ile yakatimba kutoka juu. Pa, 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 pa. Yalipodondoka chini akadondokea viti. Sisi tumeyaporomosha. Nusu ya mdondokeo yule mtoto mchanga ambaye yule mama alikuwa amelaza mtoto wake, zile spika zilidondoka, yani zikapiga kile kiti. Yaani vile viti viwili cha tatu, yani viti viwili ameviunganisha, amelaza mtoto wake na baby show. Amelala. Sawa sawa. Kile kiti cha tatu ndio spika ikatua kule. Ikakipiga kile kiti cha tatu. Ina maana ingedondokea kwa yule mtoto zilikuwa zimemuua mtoto. Yaani yule mtoto mimi namtafakari mpaka leo. Kula aliko Mungu amsaidie sana. Awe ni mtumishi, atakuwa mtumishi labda. Yaani spika kubwa zimetoka juu zimedondoka po chini. Kwa hiyo tukavuruga ule mkutano, ikawa vurugu. Sasa tulichowahi kufanya tukawa tunasema takbira Allahu Akbar. Sasa ile takbira Allahu Akbar ikasababisha watu kushtuka, wakajua ni Waislamu ametuvamia. Na wakati huo huo, kumbuka wakati wa 2004 ndio palikuwa na mihadhara mingi sana ya Uislamu na Ukristo. Ndio ilikuwa inavuma sana kipindi hicho. Mpe Mathayo, mpe 20, wapi dini. Wakati huo ndio palikuwa na majadiliano ya kuchallengeana kati ya Uislamu na Wakristo. Na wakati huo Waislamu wengi, Wakristo wengi walikuwa wanasilimishwa sana, hasa hawa wa Roman Catholic. Walikuwa wanasilimishwa sana kuingia kwenye Uislamu. Tulikuwa tunawasilimisha sana. Basi vurugu ilipoendelea, nakumbuka nilichokifanya mimi, nilimpiga jiwe mchungaji ambaye yule anaitwa Mwinjilisti Kidosi, namkumbuka hata jina lake. Hata yeye huko ananifahamu na huko aliko ananisikia. Ni wa kanisa la Kiruteli Lutheran, ushirika wa imani, kanisa kuu Mwanza. Yule bwana alikuwa ni polisi aliyostaafu. Alijitahidi sana kupigana na sisi kwenye ile vurugu. Tunapiga bwana anapiga. Watu walikuwa wengi impact, na wapo Wakristo waliokunywa uji wa mgonjwa wa Bwana Yesu, waliokunywa uji, yani uji wa uponyaji wa Bwana Yesu. Unaona bwana? Kwa sababu mtu anapojifanya wewe mwehu, kuna watu nao ni wehu.
Yeah.
Basi tukafanya vurugu kubwa, mabomu yakapigwa na nini, vurugu ikawa kubwa sana. Basi mtumishi wa Mungu, baada ya hapo ghafla Mwanza ilikuwa yani ile saa 9 mchana ilibadilika kama usiku. Hapo ndo nilipoamini kwamba Tanzania yetu tuna jeshi la polisi. Hawa field force wanafanya kazi, wako wengi. Unaweza kufikiri ni wachache, ni wengi mno. Yaani kwenye eneo fulani unaweza kuwa unaona gari moja moja la field force wanapita, polisi ni wawili watatu, lakini ni wengi. Yaani walitokea, Mwanza ilichafuka. Hata polisi inapoongea ni mashahidi. Wale waliokuwa 2004 mwezi wa 6 wanakumbuka vurugu ya Mwakasege. Wanakumbuka kwenye kumbukumbu zao, wanakumbuka kwamba 2004 palitokea nini Mwanza.
Kumbukumbu zao.
Hata kituo cha polisi Mwanza wanajua kumbukumbu hiyo, tukio hilo wanajua.
Okay.
Naona hata wale saizi wengine washakuwa ma-RPC wanakumbuka kilichofanyika pale.
Yeah.
Lakini kitu kilifanyika hadharani. Kwa mabomu yalipigwa. Yaani mji ukaziwiliwa, hakuna cha kwenda sokoni wala cha nini. Yaani daladala zikasimamishwa mpaka chafuka. Na Mwakasege sasa kumbe alitoka pale pale, ule mkutano wa kuendelea kwa amewahi wamemtoa pale tayari. Wameshamuokoa yani kwa kumtorosha haraka sana. Kwa hiyo ikabaki sasa Wakristo na Waislamu sasa zinapigwa sasa, zinapigwa, zinapigwa.
Mlikuwa ni nyinyi au kuna Waislamu wengine walitokea kuungana na nyinyi?
Tulikuwa na Waislamu wengine walikuja kuungana na sisi tena, vurugu ikawa
Walitokea wapi? Walikuwa na taarifa, walikuwa hawana?
wapo ambao walikuwa wana taarifa, lakini sasa vurugu zilikuwa zinaendelea. Waislamu sana tabia kusaidiana. Mungu atusaidie sana. Kuna tabia ya kusaidiana. Yaani Ukimuua Muislamu mmoja Dar es Salaam, yani wataandamana wote. Wataandamana Dodoma, wataandamana Morogoro, wataandamana sijui wapi, yani wako hivyo. Kwa hiyo walikuwa wengi sana. Nakumbuka mzee mmoja yeye alikuwa ana kuku ametoka kununua sokoni, soko la Kirumba pale. Sasa hakujua kinachotokea huku kwamba kumeshavurugika huku, kimeumana. Alipopita maana sisi unajua ilikuwaje? Sisi tulikimbilia msikiti ule wa Shamsiati Maarifa. Ule msikiti, kuna msikiti huko jirani pale, unajua nacheka utafikiri mazuri, nasikitika sana. Ule msikiti tukakimbilia kule, ndio tulijikoroga na sisi. Yaani badala ya nini juta kweli. Kwa nini tusingekimbia tu sehemu nyingine? Sababu tulipofanya ile vurugu mpaka wale maskari wanakuja wanakuta ile vurugu bado tu kwenye maeneo ya viwanja.
Bado.
Sasa tukawa tunawapiga mawe maskari kwenye magari, yani si wakaamua watumie mabomu ya machozi kusambaza watu. Tukasamba. Sasa tukawa tumekimbilia wapi? Msikitini.
Yeah.
Kule ndo wakatukamatia polisi sasa. Tumekwenda msikitini mule tukajifungia mule. Sio mbali kutoka uwanja huo na pale unaitwa msikiti Masjid Shamsia. Hasa takbira, wow akbar. Alafu mnakuwa na ile roho ya kujiamini amini. Wale Fidifosi wakaja pale na kispika wakasema tunasema kuanzia leo. Hapo kila mtaa kuna polisi wamesambazwa. Yaani hawataki mtu kuonekana barabarani yoyote. Yaani hata vyura vilijificha. Wakaja kwenye msikiti wakasema na maspika, tunasema kuanzia leo nyinyi Waislamu mko msikitini, jisalimisheni haraka sana, fungueni mlango. Tukasema hatufungui. Tunasema fungueni, tukasema hatufungui. Fungueni, hatufungui. Wakakanyaga nani mlango wakaupiga nani?
Wakavunja.
Kama ile wanaita sijui Fatuma sijui. Mlango pam pam tayari. Tukapigwa mabomu majonzi. Sasa yale mabomu yale majonzi huwa yanawasha sana. Ukifungua macho hivi ni kama pilipili ya sijui nini. Kwa wakati upiga pingu tukamatiwa msikitini. Pigwa pigwa marungu kidogo na nini. Mimi mpaka na alama hapo kwenye mguu.
Okay.
Nilipigwa rungu hapa, yani na alama kwenye mguu.
Okay.
Basi tukanyanyuliwa yani unazoroa miguu, kichwa ndio kinatangulia kwenye gari.
Okay.
Defender. Kwa hiyo ingia. Ingia, piga bora. Ndio maana nasema polisi ni watu wa kuombea, wanapambana vitu vigumu sana. Basi huwa ingizwa mule, tukakamatwa siku hiyo karibia vijana 30. Ving'ora vikapigwa, wow! Tukapelekwa moja kwa moja mpaka Butimba. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kukaa Butimba. Nilikuwa sijawahi kukaa gerezani. Kuna chawa na kunguni wazito kweli kweli gerezani.
Gerezani.
Gerezani sio mahali pazuri sana, siwezi kumwambia mtu akawe mhalifu aende kule. Ila nawaambia watu waache uhalifu kwa sababu unajua ukiokoka unakuwa na maisha ya uaminifu. Ukimrudia Mungu wako aliyekuumba unakuwa mtu mwaminifu. Hata mtu akidondosha pesa huwezi ukachukua, ila ichukue uitangaze kwamba jamani, aliyepoteza pesa yake ni nani? Kwa sababu mimi nawaambiaga watu ni heri ulale na njaa, lakini usi. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuiona gereza. Kwa hiyo tulikuwa tumepelekwa kule gerezani tukakaa kule Butimba. Kwa hiyo tumekaa siku 5 kwa sababu tulikamatwa siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tukatolewa sasa pale gerezani maabusu kwa ajili ya kwenda kusomewa shtaka kwa nini tumefanya vurugu mahali pale. Lakini ndani ya siku 5 upande wa Wakristo wanadai kwamba walienda kutuombea. Sasa Mwakasege hakuendelea na ule mkutano mahali pale tena. Kwa hiyo serikali ilimpa eneo lingine la dharura, sehemu inaitwa Isamilo, kwenye uwanja unaitwa Mbugani pale. Wakampa sehemu ya dharura kwamba aende akafanyie nini eneo hilo. Kwa hiyo ule uwanja haukutumika tena kwa ajili ya usalama zaidi. Na pia wakati tunakwenda kusoma washtaka sasa pale, Waislamu walikuwa wameshaandamana kwenda kuharibu au kuvamia mahakama kuu ya Mwanza kama hatutaachiwa.
Waislamu, wananchi wa Kiislamu.
Waitaka wakajilipue pale. Wanataka shehe niachiwe na Waislamu wengine. Lakini pia Wakristo kumbe ukiwafanyia mabaya wao wanaenda kukuombea mema.
Okay.
Na ukisoma kwenye Mathayo nimekuta ile Yesu anasema msiwalani watu wanao walani. Ukisoma Warumi Sura ya 12 mstari wa 17 anasema msimlipe mtu uovu juu ya uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Ukisoma mstari ya pale chini unasema adui yako akiwa na njaa umlishe, na anasema umlishe umnyweshe, na usishindane na ubaya kwa ubaya, bali ubaya ushinde kwa mema. Kwa hiyo sasa, kulingana na hiyo hali, walikwenda kutuombea. Mwakasege, Mungu ambariki, ni kama inavyosemekana alienda akawaambia Wakristo kwamba ni wakati wa kuombea hawa watu waliovuruga mkutano, Mungu aje aokoe hata mmoja aseme Yesu ni Bwana. Yale maombi yakanikamata mimi. Kwa hiyo nikawa nimeokoka, na wokovu wangu nilivyoupata nitaendelea kuzungumza, wewe unanisikia nini kilifanyika nikiwa siku 5 kule gerezani baada ya kutoka. Je, Shamiri niliokokaje ndani ya siku 5 baada ya hilo tukio? Kwa hiyo nitaenda kueleza nilivyokutana na Yesu kwa muujiza na ni kitu gani kilifanya nikamwamini Yesu, nikaamua kuachana na imani niliyokuwa nayo, na leo ni mtumishi wa Mungu.